Nasikia hata kazi bado ikiwa ngumu, no problem. Hakuna mtu amesema ati hatafanya.
Hata
Yes.
umenishangaza sana.
Kwa nini?
Yaani huwezi kutofautisha broiler na kuku ya kienyeji.
Ngoja. Ni kama SMS iliingia hapa kidogo. Wewe si unajua kuendesha gari? Si unajua kuendesha gari?
Kwani mi hapana andikwa kama dereba,
Si unajua kuiendesha, si ndio? Chukua, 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 chukua.
lakini si mimi
Wewe tu niache pana. Niache. Niache.
Makoa.
Nyangumi, achana na mimi pana. Achana na mimi. Achana na mimi kabisa.
Hii
Achana wewe, endesha, endesha.
mtu iko shida gani?
Alphonse Makokha Makacha.
Ndio mheshimiwa, hata kuna John na Tefi wamekuja kusikiliza nini kesi yangu mheshimiwa. Wako pale nyuma pale.
Sasa hao John na Devi wana
John na Tefi, pick up, pick up, si ndio? Pick up wasi wasi, munisikilizie.
wewe, si hapa tumekuja kufanya kesi yako, hatukuja kusalimia George na nani sijui na nani.
John na Tefi wananisindikiza mheshimiwa.
Wanakushindikiza, kwani hapa ni pahali pa kushindikizwa?
Sawa mheshimiwa.
Hey. Unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 20 mwezi uliopita ulihatarisha watumizi wengine, ulihatarisha maisha ya watu ambao ni watumizi wengine wa barabara kwa kuacha gari la Bwana Ondiek Nyukakwota wa Bwana Ondiek Nyukakwota mahali pasipofaa na pia haparuhusiwi, na baadaye liliibiwa na likang'olewa side mirror zote na vifaa vingine kama magurudumu yote yalienda na taa.
Oh. Nani waliipa tena?
Sasa unauliza nani? Na wewe ndio uliwacha gari hapo.
Okay.
Sasa leo unakubali mashtaka ama unakataa?
Ya Rabbi, nakataa mheshimiwa.
Ya Rabi nini? Unakubali mashtaka ama unakataa?
Nakataa mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, kuna mashahidi leo?
Kunao mashahidi mheshimiwa,
Unaweza kuwaita mmoja mmoja.
Ya Rabbi, Mr.
naomba kama wewe shahidi ondoke nje kabla kesi ianze rasmi.
Kafiri.
Shahidi wa kwanza, Bwana Nyangumi,
Weka kimya, funga mdomo.
Nasema tu ya Rabbi, Mr. Kafiri.
Sitaki kusikia hiyo mambo yako.
heshimu koti. Kizimbani.
Choni, tunaenda tu by one, mkuwe mnasikiliza sawa sawa.
Wewe karani ukuta.
Tefi, sawa sawa.
Sema karani ukuta hapana.
Sawa.
Endelea.
Majina yako kamili?
Mimi naitwa Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Nyangumi Kiboko kijana ya makofia. Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni mtu ya Kristo.
Wewe ni Mkristo. Tainua hii juu. Inua vizuri mzee. Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia, na hapa ya kwamba
Naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
ile maneno mitasema mbele ya hii court ni ukweli,
ni ukweli. Ukweli mtupu.
ukweli tupu.
Asante sana.
Bwana Nyangumi Kiboko ya Makofia, unafanya kazi gani?
Yes. Mimi ni Motomo.
Ati?
Mimi ni Motomo.
Unajua kitu nachosema?
Yes.
Wewe ni mtumwa.
Yes.
Mwambie tu na Kisungu wewe ni
Yaani wewe ni slave.
No, no, no.
send off.
Hapana silebu.
So mwambie na Kisungu you are a send off. Kwisha maneno.
Hapana silebu.
Atie ni send off.
Sasa yule mwingine wewe unasema ati yeye ni nani? Ati yeye ni nani?
Yeye ni send off, rest in peace.
Eh?
Yaani mtu ya kutumwa mheshimiwa. Kwani amshiki maneno?
Mzee, ulifika klasi gani kwa masomo?
Sasa class na hii masomo
Umeuliza swali.
Jibu swali yangu. Ulifika darasa gani?
standard 2,
Sasa standard 2 ndio inakufundisha rest in peace.
form 2.
Hebu tuendelee na kesi.
Wewe ni mtumwa?
Yani kwa Kisongo naitwa messenger, mtu ya kutomwa.
Message. Wewe ni messenger. Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo ilifanyika tarehe 20 mwezi uliopita.
Kuhusiana na hii case, sisi likuwa kasini.
Silence, tafadhali mnyamaze.
Sisi likuwa kasini.
Wewe na nani?
Mimi na yule mtu sinafanya kazi na yeye. Sasa bile sisi likuwa kasini, yule tunafanya kazi na yeye.
Unafua? Wewe unafanya kazi na isi unafuanya, fanya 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 ni nini?
Sasa kufanya.
Unajua kila mtu na ulimi wake. Sasa huwezi lazimisha mtu anyooshe ulimi na amezoea kuukunja.
Oh, mheshimiwa. Oh, yes, sawa mheshimiwa.
Mheshimiwa ni mapengo. Haya mimi ndio sababu.
Sasa ndani ya kufanya kazi, Sisi akawa anaenda, mimi na dereba. Sasa sisi akaenda dereba dereba.
Dereva. Dereva. Endelea.
Yani
Sasa si wewe umeelewa, hana meno, matamshi hawezi kutoka vizuri, utashinda
Endelea, endelea. Sawa mheshimiwa.
Si umesikia,
hapo.
Sawa.
si unasikia dereva?
Endelea, endelea, endelea. Wewe na dereva?
sasa sisi akienda namna hii, sisi akaingia ndani ya Mombasa Road. Kuingia ndani ya Mombasa Road kidogo namna hii, mi naona huyu mtu nasimamisha gari katikati ya barabara.
Ndio dereva wako huyo.
Mi nauliza yeye, kwa sababu gani wewe nasimamisha gari ndani ya barabara? Yeye natupia mimi ufungu.
Nini kilifanyika?
Sasa
Ama uligundua ni kwa nini alisimamisha?
hapana, mimi liangalia yeye alisimamisha. Kwanza kama bado kusoka ndani ya gari, ukaanza kusoma simu yake. Kidogo kusoma, mi akaona sura mekonjeka kidogo, sura mebondeka, lakini mi bado ulesa. Sasa kidogo yeye natupia mimi ufungu.
Ufunguo. Baadaye nini kilifanyika baada ya hapo?
Sasa baada ya hapo si ndio yeye nakwenda, yeye namwambia mimi orudishe gari kwa kambi. Na mi kusema kweli mimi bado endesa gari, mi ajui kuendesa.
Kwa ufupi ulifanya nini baada ya hapo?
Sasa baada ya hapo si ndio mimi akafikiria sasa hii gari na mimi hawezi kubeba kwa mgongo.
Na hii gari iko katikati ya barabara umesema.
Iko katikati ya barabara. Sasa ndio mimi akafikiria nipigie mkubwa simu. Kutoa simu, kujaribu, kumbe simu hakuna moto. Sasa ndio mimi akafikiria haraka haraka akasema, wache mimi waende hapa karibu, mimi tapata mtu naweza kuchajia mimi.
Charge simu.
Nikaenda nikapata ile watu na charge na 20 shillings.
Baada ya kuchaji ile simu, nini ilifanyika?
Sasa ndio mimi akarudi haraka haraka upigie mkubwa. Sasa kama mi bado pigia mkubwa kufika pale, mimi nakuta polisi
Ile gari.
nasunguka ile gari. Alafu hawa nauliza mimi, wewe iko uhusiano gani na hii gari? Mi akawaambia hawa hii gari ni ya kampuni.
Baada ya hapo walisema nini ama walifanya nini?
Sasa ndio hawa akaniambia mimi taeleza misuri kama mimi nilikuwa ndani ya hiyo. Sasa mimi akaeleza hawa msuri bile sisi ilikuwa na dereba, bile mimi
Na mwisho wa siku mliweza kugundua nini ilifanyika na ule jamaa alifanya nini ndio akaacha gari pale?
huyu jamaa kumbe mwisoe yeye alipata message ati amefurutwa kazi.
Akaacha pale kuhatarisha maisha ya watu wengine.
Yeye akawacha hiyo gari katikati ya barabara.
Huyu jamaa ako wapi?
Si ndio hii?
Ndio hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali?
Ndio iko nini kikingi?
Wewe una swali?
Ndio niko na swali.
Uliza.
Makofia, tumefanya kazi hapo miaka mingi, ni kweli?
Yes. Ni kweli.
Ni kweli, si ndio?
Ukweli.
Wewe ukifutwa kazi unaweza sikia namna gani?
Naweza sikia mbaya sana.
Si ndio? Na nikieleza hii mahakama, wewe kuna siku umefutwa kazi kwa kupitia simu yako?
Mi bado futwa, mi ajui bile watu nafutangwa.
Very good. Nikieleza hii mahakama, huyu mtosi ndiye alinifuta kazi na ndio nikakuachia kwa sababu ya hasira, nitakuwa nasema urongo?
Sasa we najua Mswahili lisema hasira hasara.
Mswali kali mlikuwa nao?
Wewe sasa ukiuliza ati Mswahili gani?
Sasa naye ananiambia Mswahili alisema walikuwa na yeye.
Huo ni msemo, ni msemo usemwa Waswahili walisema ama wasema,
Hasira hasara.
Ndio. Na wewe kwa hiyo company umeshawahi kuwa wewe ni driver?
Mi bado endesa gari.
Hujawahi endesha gari na hujawahi fanya kitu yoyote kuhusu hiyo company, si ndio? Ni kutumwa tu, si ndio?
Si ndio kasi yangu?
Very good. Nani anakupelekanga?
Ni wewe.
Ni mimi.
Yes.
Kuna makosa mengine nilifanya zaidi ya hiyo?
Kuacha gari katikati ya barabara.
mpaka inang'olewa vitu zote.
Wewe ulifanya makosa moja lakini kubwa zaidi.
Sina swali lingine kwake mheshimiwa. Labda anataka nifutwe ndio afanye hiyo kazi mheshimiwa.
Hiyo miaka umefanya hapo, umewahi kuuliza bei ya tairi moja ya gari ni pesa ngapi?
Bado mheshimiwa.
Na spare yoyote ya gari unajua ni pesa ngapi? Hata ile taa peke yake.
Kusikianga tu nasikia taili moja ni karibu 18,000 kuendelea hapo.
Na sasa wewe ulipokuwa ukiwacha hiyo gari hapo, ulikuwa ukitarajia iwe ikutwe iko na miguu na kila kitu, na hukuacha mtu wa kuchunga.
Ni kweli. Ni hasira tu
Tunaye shahidi mwingine.
Shahidi mwingine bali afisa wa polisi.
mheshimiwa. Ni hasira. Hii nayo unisamehe tu, ni hasira tu.
Mimi Bangile Ali Barwako anaapa ya kwamba maneno ile atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Bangile wako kitu gani cha polisi ambao unafanya kazi yako?
Industrial Area Police Station.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Ni mtu aliacha gari ndani ya barabara akahatarisha maisha ya watu. Iko jamaa anaitwa Makoha.
Hii Makokha kumbe alifutwa kazi kupitia kwa simu, alafu akakasirika na akawacha gari, hata hakuwa ameegesha kando, aliwacha katikati ya barabara na akaenda.
Baadaye maafisa wa polisi wakati huo mlikuwa wapi?
Sisi alikuwa tu patrol. Alikuja akapata gari imesimama, hata ilikuwa imetolewa vitu vingine. Vijana walitake advantage, wakang'oa mguu, wakatoa vioo, wakatoa nini. Sasa sisi akifika hata karibu ilikuwa gari kidogo tu angekosa accident mbaya sana.
Na mkachukua hatua gani kama afisa wa polisi?
Sasa sisi akiwa hapo, iko msee mwingine alikuja. Kumbe hii msee ndio messenger ya hii kampuni. Alikuwa na hii driver kabla hajafutwa kazi. Sasa yeye alikuwa simu yake ilikuwa imeisha moto, alikuwa ameenda kutafuta bali anaweza charge apigie mdosi yao ndo ajue vile atafanya.
So ni kesi gani ambayo mliweza mlimbikizia huyu jamaa?
Ndio nasema kuhatarisha nani maisha. Na pia kuharibu mali ya wenyewe.
Maisha.
Sababu kama angepeleka hii gari bali alikuwa, hii gari angetolewa hizi viungo ilitolewa.
Huyu jamaa mliweza kumkamata?
Ndio.
Ako wapi?
Ndio ya baba Makokha.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa na swali?
Ndio mheshimiwa.
Uliza.
Polisi, nauliza tu hivi, hiyo gari ni yako?
Ndio. Hapana.
Hapana.
Ni ya Quarter Enterprises.
Kuna yako ilitolewa fio na nini na steering sote?
Hapana.
Hapana, si ndio? Nakuuliza tu namna hivi, hiyo gari uliipata wapi?
Ndani ya barabara.
Ndani ya barabara. Ilikuwa imeng'olewa vitu ama ilikuwa haijang'olewa?
Ilikuwa imeng'olewa.
Ilikuwa imeng'olewa. Ni mimi niling'oa ama ni nani aling'oa?
Wenda aliwacha hapo.
Mimi ndiye niliwacha hapo.
Na ni katikati ya barabara.
Mark that one. Mheshimiwa, sina swali lingine kwake. Asante mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine Bwana Ondiek.
Si uende?
Ondoka.
Ati aende.
Aende tu sasa mheshimiwa, sina swali lingine kwake. Mimi ni mnyenyekevu.
Mkoti.
Na utashangaa sana hii kesi naweza Mungu
Majina yako kamili?
Naitwa, watu wengi wananiita Ana, na pia kwa mbogi ya Kile wananiita Mangidi.
Ana, kwani wewe ni mwanamke?
Ana, si shortcut ya Anania.
Mna hii mbogi ya gari inatokea wapi?
Ano mbogi, yani wale vijana tutakuwa nao hapo Kile.
Eh?
Kile ni Kileleshwa.
Si uongee maneno mzee kulingana na umri wako, wacha kuongea vitu hazieleweki.
Vijana watoto wako ama nani?
Mi ni city boy ama Kanairo boy, you know?
Fanya hivi, nipatie ile majina iko kwa kitambulisho tumalize.
Gideon Ondiek Nyukakwota.
Gideon Ondiek Nukakwota, wewe ni wa dini gani?
Nilikuwa Mkristo, I was excommunicated, ndio wakaniita Anania.
Kwa hivyo saa hii hauna dini.
Hakuna, si walisema nimekula pesa ya kanisa.
Haya.
Eh?
Inua mkono nini kama unajiita city boy, hata pesa kwa kanisa kukula isioni ikiwa ngumu. Inua mkono hapo, rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nukakwota
Mimi Gideon Ondiek Nyukakwota naapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno ambayo nitasema mbele ya huu koti ni ukweli, Ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana. Weka chini.
Thank you, thank you, thank you.
Bwana Ondiek Nyukakwota, kazi gani ambayo unaifanya?
Yes. Mimi ni mwanabiashara and I'm actually the managing director, CEO of Quarter Enterprises.
Na unaishi wapi?
Naishi niko Karen na pia Kileleshwa niko na maskan ambapo mi natembea sana huko.
Hasa unapatikana wapi?
Karen utanipata, you'll find me there.
Sawa sawa. Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi.
Kuhusu hii case, kuna hii jamaa unaona naitwa Makokha. And I would actually want to explain a bit kuhusu Makokha sababu najua Eh?
Wewe sikiza. Umekuja hapa kutoa ushahidi.
Ndio hiyo.
Sio kuja kutueleza kuhusu sijui Makokha, sijui mtu gani. Koti haiko interested na mambo ya Makokha. Tuna interest na hiyo ushahidi wako.
Hiyo kuacha gari kwa barabara.
Unaweza kwenda direct kwa hiyo kesi.
Ndio hiyo ndio ninafanya niseme hivyo.
Fuata maagizo tafadhali.
Sawa. Na ukiongea mambo ya Makokha na kutoa nje.
Yes. Ndio. Bila alifanya hivyo.
Fuata maagizo.
Na kudisqualify.
Ndio hiyo.
Fuata maagizo. Nini kilifanyika hiyo siku?
Ile ilifanyika siku hiyo.
Aha.
Makokha ambaye ni dereva ambaye ameajiriwa na kampuni yangu aliacha gari katikati ya barabara.
Kwa nini alifanya vile?
Na alifanya hivyo sababu nimefuruta yeye kazi kupitia kwa simu.
Umefuruta ni nini?
Nilifuta ile naitwa I disqualified him.
Futa yeye kazi, Yes.
Na nikamwambia aende nyumbani.
It's very bad. Ni aibu sana.
And the reason ile inafanya sababu Makokha ni ndugu ya bibi yangu mmoja.
Shindwe kabisa.
Sawa sawa.
Na amekuwa akiiba.
Kidogo tu.
Ndio.
And he is calling me shemeji.
Mbona wakati alipokuwa
Kaa kimya.
wakati alipokuwa anachukua ile gari pale
It's very bad.
Ndio.
Pain.
kwenye kampuni, mbona hukumfuta kabla aondoke?
Very pain.
Sikuwa nimeona hiyo makosa.
Makosa ilikuwa ni nini?
Sasa mimi niliitwa ilikuwa ni kuiba, alikuwa ameiba taya, akaonyeshwa kiiba mpaka mataa ya gari ndani ya kampuni, ile spares anaiba.
Makosa ilikuwa ni nini?
Na si mara ya kwanza.
Uliposikia kwa gari lako limeegeshwa kwa barabara pale na ni Makokha ambaye amewacha pale gari, ulichukua hatua gani?
Ndio.
Ulifanya nini?
Ile hatua nilichukua nilituma, kuna dereva ingine nilituma na akakimbia hapo na bodaboda, lakini kabla afike polisi alikuwa na safika na Makokha akaweza kutafutwa, akapatikana kule alikuwa amelala na akakamatwa. Na ndio kaletwa kwa mahakama kwa kuhatarisha maisha ya watu wengine wale walikuwa wanatumia barabara.
And
Alafu pia kuna mataa, kuna vitu ilipatikana, drivers mirror alikuwa ameng'olewa.
Au jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Si ndio huyo? Na sababu nilipatia kitambo miaka kama 15.
Amekufanyia kazi kwa muda gani? Kama miaka, kama muda gani? Ni hayo tu mheshimiwa.
Na katika hiyo miaka yote amefanya, hakuna makosa mengine amefanya.
imagine, imagine.
Amekuwa, wacha nikwambie, amekuwa ndio amekuwa
Kuna makosa ingine amefanya.
Hakuna, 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 mimi sijawahi fanya makosa
akifanya. Amekuwa akifanya, wacha niseme ukweli. Amekuwa akifanya.
Wewe nyamaza.
hakuna.
Wewe.
Ni nini?
Ni shemeji yangu na ananiwekelea.
Unafikiri hapa ni kucheza tunacheza?
Sichezi mheshimiwa.
Shemeji yako huko nje, hapa tuko kotini.
Amekuwa akifanya. Ala makosa bado ya wizi tu,
Makosa gani? Mbona hujamuitia polisi?
Mbona hujawahi kuja kuripoti?
lakini
Mbona hujawahi?
nyamaza kidogo, wacha nieleze.
Shemeji.
Alafu akiiba, nikienda nikifuruta yeye kasi, nikiburuta kama yeye leo, bibi yangu anamrudisha. Sasa ndio nilifuta yeye kwa message, ndio hata sikuje kwa company.
Uongo. Uongo hiyo yote.
Endelea.
Uongo hujaini furuta hivyo. Vile
Wewe endelea na maswali, kama hauna useme hauna.
niko na swali.
Uliza.
Shemeji, can you do this to your young boy? Can you do this?
Don't semeji me. I'm not, don't semeji me.
Seriously?
I'm not your semeji.
How comes you are just chasing me through phone? You are testing me the text and through phone and you're chasing me.
Sasa hiyo ni kizungu ama nini unaongea?
How comes?
Hata barua yako pia ulipata, kasi hakuna.
You did not give me the letter. You did not.
Ile wizi ulimekuwa ukitenda imeonekana na imenakiliwa.
Shemeji, how long have I do job there? How long?
Miaka 15 ya kukuvumilia.
15 years. Just imagine. And what about your saying that today I've nini?
Sasa leo wewe kizungu kinakulemea, si uongee Kiswahili.
Mimi mwenyewe nimemvumilia.
Ni hasira mheshimiwa.
Nimekuvumilia, nimeshindwa.
Mi pia mi ndio nimekuvumilia, unaninyanyasa, you are taking ni granted because of mimi ni shemeji yako.
Sikia, chukua, nilikwambia uchukue hata hiyo dada yako uende naye.
Unanifanya kama kichakazi.
I don't care.
Waendelee.
Siwezi, siwezi, siwezi mchukua, nitamchukua namna gani?
Yes.
Did I force you to take my sister? Did I force you?
Chukua yeye, kwendeni naye.
Nonsense.
Ala.
Wewe.
Ni kweli mheshimiwa, ni hasira mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti. Asante kwa wakati wako Bwana Ondiek.
Msetu mzima lakini hana adabu.
Si nimewahi hata kukuchapa wewe na uache sikuacha kuiba.
Heshimu koti. Heshimu koti.
Kwa hivyo hata kumchapa unamchapa wewe na wewe.
Unasikia, unasikia?
Niliambia dada yake.
Ni kuninyanyasa.
Kumbe na wewe una. Tunao mashahidi wengine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
It's very wrong.
Mshtakiwa,
Ndio mami.
koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Ndio mami.
Karani wa koti, muulize mshtakiwa atajitetea akiwa wapi.
Ndio mheshimiwa.
Hiyo si mzuri hata kidogo mami. Hivyo ni mbaya.
Wewe ni mheshimiwa.
Sawa.
Makokha.
Eh?
Imefikia wakati wa kujitetea na kuna jinsi tatu ya kujitetea. Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo ujue hautaapishwa wala kuulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Ndio.
Utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita.
Kweli.
Jinsi ya pili, ukifika sakafu taratibu kwenda ule upande mwingine wa mashahidi, ujue utaapishwa na kuulizwa maswali na koti au pia kiongozi wa mashtaka.
Ndio.
Utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza muita.
Muita.
Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kupakia hapa ulipo, unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama. Utajitetea ukiwa wapi?
Hapa hapa tu.
Shahidi uko naye?
Sina shahidi.
Asante sana mheshimiwa.
Unaweza kunifahamisha majina yako kamili yote?
Majina naitwa Alphonse Makacha Toti Makoa mheshimiwa.
Alphonse Makacha. Unaishi wapi?
Naishi pande ya nini Embakasi huko mheshimiwa chini.
Embakasi ni kubwa. Embakasi wapi?
Embakasi town.
Eh? Town. Kuna Embakasi town. Okay. Haya, unafanya kazi gani kwa ujenzi wa taifa?
I'm just a co-driver mheshimiwa, lakini kwa sasa mimi siendeshi na hata hiyo kazi nimeiwacha.
Wewe ni co-driver na uliwachiwa gari na ukashindwa kuiendesha ukang'oa vipuri.
Hapana mheshimiwa, hata tu kusema tu kweli mheshimiwa, hata kama ni wewe tu.
Hebu jitetee.
Najitetea mheshimiwa. Kusema tu kweli, mimi mtu unaendesha gari vizuri, unapeleka mtu kuchukua mabarua kule, anachukua mheshimiwa. Kidogo ukiangalia simu unapata ati huo mtu amekuandikia ati I've futa you job, go home, leave my car there. Sasa utafanya namna gani mheshimiwa? Kama ni wewe utafanya namna gani?
Yeye alikwambia wacha gari lake.
Aliniambia niwache gari hapo na nisishike hata kifungu, nikatupia huyo mzee mheshimiwa. Mimi ningefanya namna gani? Na ni amri kutoka kwake. Seriously. Hata kama ni wewe, seriously.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Seriously. Ungefanya aje kama ni wewe mheshimiwa? Seriously.
Mimi singefanya hivyo.
Seriously.
Mheshimiwa, kwa kuhatarisha maisha ya wale abiria wengine na wale ambao walikuwa wanatumia ile barabara, mheshimiwa, hilo ni kosa na ningeomba koti hii mchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi.
Vibaya sana. Naona
Mzee, umesema una watoto wangapi?
nane mheshimiwa, wa tisa ni mtarajiwa na kucha mheshimiwa.
Sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 244.
Woi, woi.
Kulingana na kesi yako ambayo umeshtakiwa nayo, koti imeweza kuleta mashahidi na wamekuja wameeleza vile ilivyokuwa na pia na kujitetea kwako.
Ndio.
Natakiwa ufahamu ya kwamba mali ya mtu ni ya mtu, na mtu akikuaminia na kitu chake, kama sasa hiyo shati lako umpe huyu bwana, umwambie nihifadhie, alafu yeye aende alirarue ama aliharibu, utasikiaje?
Ya mtu. Vibaya mami.
Na sasa wajua hata vipuri vya gari vimekuwa ghali sana.
Ni kweli.
Sasa wewe kuchukua hiyo hatua kwenda kuacha gari la mwenyewe pahali barabarani, hakuna mtu umeachia, gari linakuja, yeye ndiye alisema uache hapo hapo na wewe ukaacha.
Yeah. Ni amri kutoka. Ni yeye mheshimiwa. Mimi nikawacha tu ningefanya aje?
Na we mwajiri wewe mzee wewe, wewe ndio ulichangia haya yote.
Ndio.
Alikuwa na hasira sana, hata alikuwa anataka kunipiga.
We nyamaza, mimi ndio naongea sasa. We ndio ulichangia haya yote. Kwa nini wewe kumpigia simu kumwambia gari lako aliache hapo hapo na asiguse tena?
Nilimwambia gari
Ulikuwa ukimwambia awache gari barabarani ichungwe na nani?
hapa, sikumwambia namna hiyo.
Wacha usiruke,
Si wewe
Nilimwambia
usiruke.
ulisema, umesema hapa.
arudishe gari kwa kampuni.
Uongo. Si hukuniambia hivyo.
Wewe pia si vizuri kufuta mtu kazi akiwa barabarani, pia ni hatari, kwa sababu unaweza kumpatia shock.
Ni hatari. Si ndio?
Unasikia?
Nimesikia hiyo.
Wewe mzee, koti imekuachilia kwa sasa.
What do you mean? Sorry, sijasikia vizuri mheshimiwa. Pole.
Yaani hata unielewi namaanisha nini?
Sorry mheshimiwa. Sorry, siamini,
Na nakuonea huruma tu kwa sababu ya hivyo ulifutwa na madharau, na uko na watoto na uko na familia.
vikafura. Ule nimeshinda. Si niliwaambia tano? Si niliwaambia?
Wewe
Ndio.
unataka nikuchukulie hatua ingine, lakini kabla utoke uende huko ndani na askari akupatie ndoo na kifagio na sabuni, uoshe hii koti yote juu mpaka chini.
Sorry, hapana, hapana mheshimiwa, sorry. Mwambie nipatie saini sasa.
Ikifika tu saa 11 ushike njia uende nyumbani.
Nianzie wapi mheshimiwa? Wacha mama tunaongea na hivi.
Atakuonesha huyo, atakuonesha.
Nianzie wapi? Atanionyesha. Sawa, ndoo iko wapi?
Ukimaliza uende nyumbani,
Nakuja na ndoo tu saa hii saa hii.
usije hapa.